Habari mdau, karibu kwenye channel yetu ya Top 5 TZ. Ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu na kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, bonyeza alama subscribe hapo chini, weka alama ya kengele ili kila tunapoweka kitu chetu kipya notification na kufikia kwa haraka zaidi. Pia usisahau kulike na kucomment. Comment yako ndio inatufanya sisi tuendelee kufanya vizuri zaidi. Karibu. Kwa leo nimekuletea listi ya matajiri watano wanaokimbiza zaidi nchini Tanzania. Tajiri namba 5 ni Ali Mufuruki, umri miaka 62, pesa anaomiliki ni milioni 110 dola, ambao sawasawa na Tanzanian shillings ya bilioni 266, ambaye huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Infotech Company na pia ana maduka kibao hapa nchini Tanzania. Tajiri namba 4 ni marehemu Reginald Mengi ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 42, lakini bado ameendelea kushikilia rekodi hiyo namba 4, ambaye yeye ni mkurugenzi wa IPP Media, pia anamiliki migodi na viwanda. Huyu tajiri, utajiri wake Dr. Reginald Mengi ni kiasi cha pesa cha dola milioni 280, ambao ukibadilisha katika hela ya Kitanzania ni mihela mingi kwelikweli ndugu yangu, ambao ni bilioni 672, bilioni 672, kwanja mrefu zaidi. Tajiri namba 3 ni Gullah Dewji mwenye umri wa miaka 69, ambaye pia ni baba wa Mo Dewji Mohamed, ambaye ila yeye anamiliki mkwanja mrefu zaidi na kuwa tajiri namba 2 nchini Tanzania. Tajiri wake ni dola milioni 560, ambao ukibadilisha na kuwa tishi hela ya Kitanzania ni trilioni 1.35, na yeye anaingiza zaidi kupitia mabiashara ambao ndio uwekezaji wake katika makampuni mbalimbali. Pia anamiliki viwanda na hizo kupitia Mo Products, kupitia kama Mo Energy, Mo Water, si Mo mafuta, Mo nini, Mo mbolea, yani na mashamba kibao anayomiliki nchini hapa. Tajiri namba 3 ni Rostam Aziz mwenye umri wa miaka 56, ambaye huyu anamiliki hisa Vodacom, pia ni mtu anayedili na madini na ni mbunge, ambapo ndio vitu vinamuingizia hela nyingi zaidi. Pia hela yake anayomiliki ni dola milioni 420, kwa hela ya Kitanzania ni trilioni 1. Trilioni 1, sijui unanielewa nikikwambia trilioni 1, ambao wao wengine wote wanapoa, kina Mengi, kina Ali Mufuruki wanapoa kwake hapo. Huyu ndo mtu mwenye mkwanja zaidi. Huyu ni tajiri namba 3. Sasa bado hujakutana na tajiri namba 2 na namba 1. Je, watakuwaje? Tajiri namba 1 nchini Tanzania ni Said
Mafanikio Afrika Mashariki, ambaye alianza biashara ya mabaki ya mazao ya bahari, kushona viatu, biashara ya viazi na baadaye mgahawa. Leo hii ni bilionea anayemiliki rasilimali mbalimbali za viwanda pamoja na usafiri ndani na nje ya nchi. Mjasiriamali huyo si mwingine bali ni Saidi Salim Awadh Bakhresa.
ya Azam.
Alizaliwa mwaka 1949 mjini Zanzibar. Alisoma elimu ya msingi.
Pia usisahau kusubscribe, comment na kulike na kutuachia comment zako. Pia comment zako ni kitu cha muhimu zaidi, ukituachia hapo na kutupa maelekezo kipi tuongeze, kipi tupunguze. Tunakukubali mdau, endelea kusubscribe na kuwa mwanafamilia na kutuongezea wanafamilia zaidi. Asante.